Serikali ya DRC Congo imeweza kukiri kutekwa katika mji mkuu wa Bukavu na kikosi cha waasi wa M23. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo inasema Rwanda inapuuza wito wa kusitishwa kwa mapigano baada ya waasi wa M23 kuteka mji wa pili mashariki mwa nchi hiyo. Waziri wa Mawasiliano Patrick Muyaya alisema Rwanda inakiuka uadilifu wa eneo la DRC kwa nia ya kujitanua na bila kujali ukiukaji wa haki za kibinadamu unaoendelea. Alisisitiza kuwa serikali yake inajitahidi kurejesha utulivu mjini Bukavu na kulinda mipaka yake. Mkutano unazidi kuongezeka mashariki mwa DRC Congo, huku waasi wa M23 wakiungwa mkono na Rwanda wakipanua udhibiti wao katika miji muhimu. Wanamgambo hao wameapa kudhibiti mji wa Bukavu mashariki mwa Kongo ili kurejesha usalama baada ya vikosi vya jeshi la Kongo kuweza kutoroka. Kwa mujibu wa taarifa yao, ukosefu wa usalama na wizi wa kimabavu uliotokea baada ya jeshi la FARDC na FNDB, FDLR na wandani wao kuondoka na kuwalazimu kuingia kati kuwasaidia wakazi wa maeneo hayo. Watu kadhaa walionekana wakiwalaki mitaani wakishangilia baada ya kundi hilo linaloungwa mkono na Rwanda kuingia katika eneo bila pingamizi. Mamlaka mjini Kinshasa, hata hivyo, inasema inafuatilia kwa karibu hali ya usalama katika Kivu Kusini, karibu na maili 1000. Bukavu ni mji wa pili kutekwa baada ya Goma kuangukia mikononi mwa waasi hao wiki chache zilizopita. Upande wa serikali ya Kongo wamekiri kuanguka kwao kutekwa kwa mji wa pili mkubwa nchini humo, ikiwaomba wakazi wasalie nyumbani wajipate katika makubaliano ya kijeshi. Mataifa ya Umoja wa Afrika na Ulaya wameonya mzozo huo ambao unasababisha maelfu ya watu kutoroka makazi huenda yakazua vita vya kikanda. Wameeleza kwa juhudi zao zimekubaliwa na wakazi wa Bukavu kwamba wanataka serikali ya Kongo ianzishe mazungumzo ya maridhiano ili kutatua mgogoro na kudumisha amani nchini humo. Pia wameitaka serikali kusisitiza mapigano ya kijeshi ili utulivu uwe na amani. Mkazi mmoja wa Bukavu ambaye jina lake limefichwa kwa sababu za kiusalama ameiambia mamlaka husika kuwa watu wengi wanahofia kutoka majumbani mwao kuendeleza shughuli za kawaida. Alinukuliwa akisema, tangu jana vijana na watoto wamechukua silaha, wanafyatua risasi kiholela na kuiba. Asubuhi ya Jumapili, M23 waliingia mjini wakilakiwa na watu waliofurahia kuwaona, lakini haijulikani wanaogopa ama ni kwa sababu hawakuwa na mamlaka katika mji huo. Eneo ninaloishi bado nasikia milio ya risasi, anasema mtu huyo. Ijumaa, wanamgambo wa M23 walidhibiti uwanja wa ndege wa Bukavu ulio takriban kilomita 30 kaskazini mwa jiji na kuanza kusonga polepole kuelekea katika miji ya Kivu ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Gavana wa jimbo Jean Jacques Purusi Sadiki amethibitisha kuwa shirika la habari Reuters kuwa wanamgambo walifika katika mji ya Bukavu asubuhi ya Jumapili akiongozana na vikosi vya Kongo vilivyojiondoa ili kuepuka mapigano katika eneo linaloishi watu wengi. Hali ya usalama inazidi kuwa tete ambapo kuliripotiwa tukio la wafungwa kutoroka katika gereza kuu. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema kuwa ghala moja lililokuwa na takribani tani 7,000 za chakula ziliweza kuporwa. Bukavu yenye wakazi wapatao milioni 2 na ilivyo katika ukingo wa kusini mwa ziwa Kivu inapatikana Rwanda, ni kituo muhimu cha biashara cha madini. Kuanguka kwa mji huu kunatokea ikiwa ni upanuzi mkubwa eneo la M23 tangu kuanza kwa uasi wao mpya mwishoni mwa mwaka 2021 na pigo kubwa kwa serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Msemaji wa serikali Patrick Muyaya alisema kuwa Rwanda inavunja uhuru wa kisheria wa DRC kwa matamanio ya upanuzi wa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Serikali ya Kongo inalaumu Rwanda kueneza machafuko katika eneo hilo ikiwa na askari wake nchini DRC ili kuinufaisha na rasilimali zake za asili, jambo ambalo Kigali imeweza kulikanusha. Rais Tshisekedi anataka Rais Paul Kagame wa Rwanda akabiliwe na vikwazo kutokana na machafuko haya, lakini Rais Kagame amekataa vitisho hivyo akisisitiza kuwa kipaumbele cha Rwanda ni usalama wake. Rais Kagame amekuwa akikasirishwa na kile anachokiona kama kushinda kwa mamlaka ya Kongo kushughulikia kikundi cha waasi cha FDLR kinachotishia usalama wa Rwanda.
FDLR inaundwa na baadhi ya wanamgambo wa kabila la Hutu waliohusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda, ambapo takriban watu 800,000, wengi wao kutoka kabila la Watusi, waliuawa kwa zaidi ya siku 100. Wanamgambo wa Watusi wa M23 walikusanyika kwenye Place de Independence katika katikati ya Bukavu Jumapili, ambako mmoja wa makamanda wao Bernard Byamungu alionekana akizungumza wakazi kwa kujibu maswali yao kwa lugha ya Kiswahili. Aliwataka wanajeshi wa serikali waliokimbilia kwenye nyumba kujisalimisha na alilaumu wanajeshi wanaokimbia na kueneza hofu na kuwapa silaha vijana wa mtaa ambao walikuwa wameingia katika wimbi la uporaji. Pia M23 imewakata makundi ya kijamii na kisiasa yanayopinga utawala wa sasa kuungana nao katika mapambano ya kisiasa yanayolenga mabadiliko ya kikatiba na utawala mpya wa kiserikali. Umoja wa Mataifa AU ambao Umoja wa Afrika AU ambao umekuwa ukiendeleza vikao vyake nchini Ethiopia, wikendi hii mara nyingine iliwasihi kundi la M23 waweze kujisalimisha. Inanukuliwa wakisema, sisi sote tumeingiwa na wasiwasi kutokana na vita vinavyoendelea DRC ambavyo huenda vikachochea vita vya kikanda. Shirika la Reuters likinukuu kamishna wa usalama wa amani wa Ebetu Bankole Adeo aliweza kueleza. Hapa kinachohofiwa ni ile vita kikanda ambao huenda ikajumuisha mataifa mengine zaidi katika hali ambayo taifa la DRC Congo linaonekana na serikali yake kushindwa kabisa kuidhibiti kundi la M23. Hali inazidi kuwa mbaya katika taifa la DRC Congo, huku Rais wa Rwanda Paul Kagame akiendelea kuhusishwa zaidi na hiki kinachoendelea katika nchi ya DRC Congo. Hii inakuwa si mara ya kwanza mara baada ya waasi hawa kuweza kujaribu kufanya mageuzi ya kinchi mara kadhaa, na sasa hivi wameweza kuiteka miji mikubwa katika taifa la DRC Congo. Kikundi hiki cha wanamgambo cha M23 ambacho chenye chimbuko lake kutokea katika nchi ya Rwanda kimekuwa kikiendeleza mapigano makubwa na serikali ya DRC Congo, na wengi wakisema kikundi hicho kimekuwa kwa ajili ya manufaa ya Watusi ambao wamekuwa wakiishi katika taifa la DRC Congo. Ikumbuke Congo na Rwanda ni nchi ambazo zimepakana, na Rwanda inasemekana imekuwa ikijihusisha na kutamani baadhi ya rasilimali zilizokuwepo DRC Congo, na hii inatokana na kutokuwa na udhibiti mzuri katika maeneo ya mipaka ya kijeshi katika taifa la DRC Congo. Hali inazidi kuwa mbaya huku taifa la DRC Congo likionekana kuingia katika machafuko ya mara kwa mara, hasa hasa ili kundi linalojiita M23 ambalo limekuwa tishio katika serikali ya Rwanda kwa takriban miongo mitatu hivi, na mpaka hivi sasa suluhu ya upatanishi imeshindwa kupatikana katika taifa hilo. Umoja wa Mataifa bado unaendelea kupatanisha kuangalia ni kwa namna gani wanamgambo hawa wanaweza kupata suluhu na serikali ya Rwanda, huku wao wakiinikiza kuweza kubadilishwa kwa serikali, katiba mpya na kuweza kuundwa hali nzuri ya kiusalama ambayo itawalinda Watusi ambao wamekuwa wakiishi katika taifa la DRC Congo. Wengi, mataifa mengi na viongozi mbalimbali wamekuwa wakilaumu mzozo unaoendelea kule nchini DRC Congo, huku likiwataka waasi wa M23 kuweza kujisalimisha na kuweka silaha chini, kufika mezani na kuweza kufanya mazungumzo ya amani, ili ni kuangalia ni kwa namna gani watanufaika kwa namna moja ama nyingine, huku rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi akiwa katika hali mbaya ya kutokuelewa nini kifanyike, na huku serikali yake ikiendelea kutangaza baadhi ya miji kuendelea kutekwa na waasi hao wa M23. Hali inazidi kuwa mbaya katika taifa la DRC Congo, huku mapigano yakiendelea kusonga mbele na baadhi ya miji ikiendelea kutwaliwa na jeshi hili la M23. Mpaka hivi sasa katika mji wa Bukavu na Goma ambao ndio miji mikubwa na kitovu kikubwa cha biashara katika taifa la DRC Congo tayari imeshaweza kuangukia mikononi mwa jeshi la M23, na wanaendelea kuchukua udhibiti katika miji mbalimbali, huku lengo lao ni kuweza kuchukua udhibiti katika miji yote katika taifa la DRC Congo. Lakini suluhu hii bado haijaweza kupatikana, huku vikao vikiendelea katika maeneo mbalimbali, hususan kule Ethiopia ambapo Umoja wa Afrika ndio umeweka kambi zake. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kuendelea tena kufanyika ili kuangalia ni kwa namna gani amani ya suluhu inaweza kupatikana Bila ya kumwaga damu. Baadhi ya wanajeshi wa DRC Congo ya serikali hiyo wameweza kutupa silaha zao chini na kwenda kujificha majumbani, huku wakiachia silaha hizo vijana wa mtaani ambao wamekuwa wakifanya shughuli za kupora mali, ubakaji, uwizi na kuendeleza uasi katika taifa la DRC Congo. M23 mpaka hivi sasa wanaendelea kudhibiti maeneo mbalimbali katika taifa hilo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi usikose kutufuatilia, na hapo ndipo mwisho wa taarifa hizi kutokea DRC Congo.